Bay, we are tired of mourning. We are dying of natural causes. Today, again, we are from the police. Let us die of natural. What? Let us die of natural causes, not being killed. Homa Bay, Homa Bay, please. Please.
Thank you. I think you.
Ong'ondo Were, Ojwang. Now, surely, all of us are being killed. Who will remain in Homa Bay?
Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba, kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli.
Mtazamaji, kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, hakuna haja ya broad based government. Wanachama wa ODM wamechoka na kumsupport William Samoei Ruto kwa sababu hata baada ya kutengenezwa kwa broad based government hakuna tofauti yoyote ambayo imeweza kukuja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yale yale mateso na dhuluma na manyanyaso ambayo wananchi walikuwa yanapitia hapo awali ndio hayo hayo ambayo wanayapitia sasa hivi, na hata sasa hivi ni kama ndio yamekuwa mabaya zaidi. Maofisa wa polisi wanazidi kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji wa amani. Maofisa wa polisi wanaendelea kuhusika kuwaua waandamanaji ama wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Mahali imefikia sasa hivi, kulingana na wanachama wa ODM, wanasema ya kwamba hakuna haja ya broad based government, na hata wengine wanasema ya kwamba hawatambui broad based government. William Samoei Ruto ndio alikuwa na haja na Raila Amolo Odinga ili kutuliza lile joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa pale Juni mwezi wa 6 mwaka uliopita, na alifaulu kufanya hivyo, lakini bado ako na mambo mengi ambayo anastahili kuyafanya ili aendelee kutuliza ile hasira ambayo iko na Wakenya sasa hivi, kwa sababu endapo haya mambo yatazidi kutendeka, basi wananchi wataendelea kuandamana, na wakati wanaandamana ndio unaona nao maofisa wa polisi wanazidi kutumia nguvu zaidi, wanaanza kuwaua, wanaanza kuwaumiza, ilhali Raila Amolo Odinga yuko pale na alitarajia kwamba kwa kujiunga na hii serikali basi hatutakuwa tunashuhudia mambo mengine kama abductions ama extra judicial killings. Lakini baada tu ya Raila Amolo Odinga kujiunga na hii serikali kuanzia Disemba mwaka uliopita, ndio tumekuwa tukishuhudia abductions na extrajudicial killings wakati yeye yuko pale ndani. Na sasa wakati umefika, wanachama wa ODM wamesema enough is enough. Hatuwezi kuendelea kubeba misalaba ya William Samoei Ruto, hatuwezi endelea kubeba huu mzigo ili hali tuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Waathiriwa wa haya mauaji sasa hivi ni wa kutoka kule Luo Nyanza kwa Raila Amolo Odinga. Baada ya kisa cha siku ya leo, watazamaji wangu, ambapo Mkenya mmoja alipigwa risasi kule jijini Nairobi CBD, mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuandika. Nataka nikusomee kabla sijakuwekea hii video uweze kuitazama mtazamaji wangu. Today we are united by grief, anger and burning desire to search for justice. What happened was an isolated incident. It was part of a pattern, one where the lives of young people are too often treated as expendable. We protest because we believe in dignity. We march because we believe in accountability. And we speak because we believe that the truth must be heard, no matter how uncomfortable it may be. To those who say, wait for the facts, we say this. The fact is that a young man is shot. The fact is that demonstrations should not end in death. The fact is that demonstrations should not end in death. The fact is that those sworn to protect and serve must be held to a higher standard, not a lower one. The fact is that the police officer who shot one of us must be charged with murder. Watazamaji, nataka msikize ujumbe kutoka kwa Babu Owino alafu tutaendelea, lakini kwanza nakuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thank you, ladies and gentlemen. I'm Babu Owino, Member of Parliament for Embakasi East constituency. I stand before you today not just as a voice of concern, but as a citizen who is deeply outraged by the senseless violence we are witnessing.
The recent attacks by goons on innocent people are not just cowardly. They are a direct assault on the values we hold dear as a society: the value of peace, value of dignity, and justice. Let me be clear today with what is happening in Nairobi at the CBD. There is no place for violence in a civilized society. No ideology, no agenda, no grievance justifies raising a hand against another human being. These goons, these thugs are not heroes. They are criminals and they must be treated as such. We cannot and will not remain silent when our fellow citizens are beaten, harassed, and intimidated. Silence in the face of such brutality is complicity. It is our moral duty to speak up, to demand accountability, and to ensure that those responsible are brought to book. I also take this opportunity to condemn the senseless killing of one innocent protester at the CBD today by a police officer, an officer whose responsibility is to protect lives and to protect property. But instead, these officers resorted into taking lives. I want to condemn this with the contempt it deserves. And I want to warn this officer, having known very well what is happening in this country, that his own boss is going to be charged for murder. How can you move further to kill an innocent protester whose only mistake is to go on the street to protest against the death of one of their own, the death of one Albert Ojwang, who was senselessly killed too in the hands of the police officers? Such police officers are criminals. Such police officers must be condemned. Such police officers must take plea, must be charged with murder. And we are waiting, we are seeing your actions, and at the right time, we will also act. To the governor of Nairobi, Johnson Sakaja, your actions today do not make you strong. Hurting others does not give you power. It reveals your weakness. It reveals your fear. It reveals your utter lack of respect for the rule of law. And we will not allow fear to win. I want to tell you clearly that you've hurt so many people by the goons that you've hired today at the CBD to hurt people during demonstrations, and we will not take it lightly. To the victims and families, you are not alone. We see you, we stand with you, and we will continue to fight for a society where everyone can live without fear, regardless of their background, beliefs, and opinions. Let us send a message loud and clear that we will not be bullied, we will not be silenced, and we will never stop fighting for justice. We will never stop fighting for peace and for the right of every individual in this county and in this country. What the governor has done is completely unacceptable. I condemn it strongly, and I believe that he can do better. When he was campaigning, he used to say that siasa bila chuki, siasa bila vita. But now, what are we seeing in Nairobi? A disorganized county, a county that should be organized instead of being antagonized by the governor with the help of the government. We want to warn the goons that you need to stay at home when people are peacefully demonstrating against the death of one Albert Ojwang that was so gruesome, a death that every Kenyan condemned.
Mtazamaji, itakuwa ni aibu kwa Raila Amolo Odinga na wanachama wa ODM kuendelea kuisupport serikali ya Kenya Kwanza ili hali visa vya mauaji vinaendelea kutendeka. Kazi yao pale ni kuhakikisha kwamba wanakomesha mambo kama haya, lakini bado yanaendelea kutendeka. Wale ambao wanauawa ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni baba zetu na ni mama zetu. Na kwa hivyo kama hii serikali ya broad based government haitaki kulalamikia yale matakwa ya mwananchi, basi haina haja.
Ni heri wajiondoe na warudi kwenye upande wa upinzani, waungane na Wakenya wengine kuendelea kudai haki zao. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.